Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Yes, ni leo mishale ya saa 10 kamili za jioni pale katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Mnyama Simba atakuwa anamkaribisha kwa uzuri kabisa Mtibwa Sugar, ambapo itakuwa ni mechi yao ya pili katika msimu huu ama raundi ya pili katika msimu huu wa 2019 2020 Vodacom Premier League. Leo uwanja wa Uhuru, timu ya Simba itawakaribisha Mtibwa Sugar, ikiwa ni mchezo wa pili kwa kila timu kucheza msimu huu mpya wa 2019 2020. Kwa mujibu wa ripoti za timu zote mbili, inaonyesha kwamba jumla ya wachezaji watano wataukosa mchezo huo kutokana na kusumbuliwa na majeruhi. Kwa upande wa Simba wenyewe ina wachezaji wawili majeruhi ambao ni pamoja na nahodha wao John Raphael Bocco ambaye anasumbuliwa na goti pamoja na Mbrazili Wilker Henrique da Silva naye pia akiwa anasumbuliwa na goti. Lakini kwa upande wa Mtibwa Sugar, nahodha Shabani Nditi, Salum Kihimbwa na Saleh Hamisi watakosa mchezo huo wa leo. Bana, tukumbuke kwamba mchezo wa mwisho wa Simba dhidi ya Mtibwa msimu uliopita wa 2018 2019, basi Simba waliweza kushinda kwa uzuri kabisa dhidi mabao matatu murua kabisa, ambapo bao la kwanza tuliliona basi ilikuwa ni assist nzuri kutokea kwa Meddie Kagere kwenda kwa John Raphael Bocco, akaweza kutupia kwa uzuri kabisa bao la kwanza. Lakini bao la pili tuliona Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka akitokea mbali kabisa na mpira na kuwapita baadhi ya wachezaji wa Mtibwa Sugar na kutupia bao lake la pili. Lakini bao la tatu bwana, aliyekuwa mshambuliaji machachari wa klabu hiyo ambaye kwa sasa hayupo hapo, namzungumzia Mganda Emmanuel Okwi, basi aliweza kujipangusa kwa kufuta ama kwa kufunga bao la tatu, ambapo alipata pasi murua, pasi maridhawa ama asisti nzuri hiyo kutokea kwa kiungo machachari wa Tanzania Taifa Stars pamoja na Simba. Hapa namzungumzia Jonas Gerard Mkude. Basi na Okwi akaweza kukamilisha ama kuhitimisha magoli 3-1 kwenye mechi hiyo ambayo ilipigwa msimu uliopita, ambayo ilikuwa mechi yao ya mwisho. Sasa hatujui leo nini kita happen, na Simba wameahidi kwamba katika ligi kuu wanatamani kushinda magoli kuanzia 3 na kuendelea mbele, hivyo wataendeleza rekodi yao kuwachapa Mtibwa Sugar ama na wenyewe leo watalambishwa sukari. Twenzetu tukaone hiyo saa 10 kupitia Azam Sports 2, utaweza kuona mubashara kwa wewe ambaye haupo jijini Dar es Salaam, lakini kama upo ni vyema ukasogea pande hizo, kwani kiingilio ni shilingi 5,000 tu na utaweza kuona mechi hiyo kali. Bani, hii hapa ni Sport Leo, tutakuletea nini kita happen, uchambuzi mzima wa mechi hiyo na mimi Sport Lady Ray Kavishe.